Naam, sasa ni mapitio ya magazeti asubuhi ya leo katika Morning Trumpet, na nalo gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Dimba na gazeti la Champion. Naam, nikianza na gazeti la Mwananchi, mtandao wa wizi mitihani ya taifa, shule 4 za Dar es Salaam, 3 Mwanza na wilaya yote Chemba zafutiwa matokeo, wahusika kusimamishwa. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3, na katika picha anaonekana katibu wa baraza asema uamuzi wa NECTA ni kwamba baraza la mitihani Tanzania limeamua kurejewa kwa mtihani kwa watahiniwa wote wa shule zilizofutiwa matokeo na kutaka kuchukuliwa kwa hatua kali watumishi wote na mtu yeyote atakayebainika kujihusisha na uvujishaji wa mitihani. Benki ya Dunia yazuia msaada shilingi bilioni 112 kwa Tanzania. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na maziwa ya nje yapigwa kodi mara 13, ukurasa wa pili. Habari hii ipo kwa kina. Na mtangazaji maarufu wa Kenya ataja marafiki, afichua mpenziwe alivyotaka kujiua. Donald Trump atangaza ubabe Umoja wa Mataifa. Habari hizi zote kwa kina katika kurasa za ndani gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, kiboko ya kichuya Yanga huyu hapa ni yupi? Utapata haya yote yahusuyo ligi kuu katika ukurasa wa mwisho. Spurs yafichua mbinu za kuifunga Barcelona Ulaya. Habari hii pia kwa kina katika ukurasa wa mwisho wa 36 gazeti la Mwananchi. Tanzania Daima wao wanakuja na habari wabunge hamahama wafilisi nchi, na wameorodheshwa hapa Mtulia, Waitara, Chacha, Kalanga na Dondoo. Ni kwamba majimbo ambayo uchaguzi wake umerudiwa. Serikali yafanya uchaguzi wa marudio majimbo 11 ndani ya mwaka mmoja, mabilioni yateketea, limeandika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. DC ampigisha magoti mtendaji wa kata hadharani, na nukuu ya mtendaji mwenyewe anasema, mimi nina miaka zaidi 50, nina watoto 9, nina wajukuu, lakini kitendo cha kunipigisha magoti mbele ya kundi la viongozi wenzangu kama mtoto wa darasa la pili ni kunidhalilisha, na hadi sasa sipo sawa. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Ukata wa kuhamisha ushahidi, habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Na SMZ ya kesha kupandisha mwani thamani, habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika ukurasa wa mwisho unaoandika habari za kimichezo, kumekucha da Rotal Marathon 2018 hapa Tanzania watakaong'ara kula shavu Beirut Marathon. TPL kama kawaida, habari hii pia kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima. Mahakama ya Goma kufuta kesi ya Aveva na Kaburu, habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Tanzania Daima. Mbosso afunguka skendo ya mapenzi Diamond na Lin. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Tanzania Daima. Ni hayo kwa ufupi. Gazeti la Nipashe limeandika kufuru udanganyifu wa mitihani darasa la 7, mtandao wa WhatsApp watumika wilaya nzima yafutiwa matokeo, shule maarufu hazina nayo imo. Unaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hiyo ipo kwa kina. Katika picha wanaonekana wajasiriamali wakishangilia kwa furaha utekelezaji wa ahadi ya Rais John Magufuli ya kutoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya chama. Ni hao hapo. Na naibu waziri ashtukia ufisadi mradi wa soko, ukurasa wa 3. Habari hii ipo kwa kina. Na matukio ya utekaji wa watoto ya tikisa, habari kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. JPM watoa milioni 20 ujenzi wa ofisi ya soko, ndio habari nyingine hapo, ikiendelea katika ukurasa wa 3 ikiambatana na habari picha. Na ukurasa wa mwisho unaoandika habari za kimichezo, Yanga wanasema Mbao FC mjue sisi sio Simba. Zahera hadi mbinu tofauti kabisa ya kunyamazisha taifa. Baada ya nini haendelea katika ukurasa huu wa mwisho. Na Okwi awaangukia mashabiki Simba, habari hii katika ukurasa wa mwisho. Haya, Ni hayo kwa ufupi katika gazeti hili la Nipashe. Champion wao wameandika ni kauli ya Zahera, Manji ameniambia anarudi, ataja siku, asema wameshakutana mara tatu, amfungukia Kakolanya na ajibu. Kakolanya avuruga kikosi Simba, kocha Simba akasirika, avaa Okwi na Kagere. Simba waenda Stars warudi kucheza mechi na Okwi amvulia kofia kipa wa Yanga. Habari hii kwa kina ndani ya gazeti la Champion. Na Ulimwengu alazimika kubadili jina Sudan, ukurasa wa 12 na 13 kuna simulizi hiyo. Makambo akerwa na ngumi ya James Kotei. Habari hii kwa kina ndani ya gazeti la Champion. Ukurasa wa mwisho, Liverpool kutibuana na Napoli. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho. Mourinho anasema kuna wachezaji hawajali, ni kauli yake hiyo. Hayo yote utapata katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion. Dimba wanasema ni siri nzito. Kocha Yanga atua ofisi za Dimba na kuichambua Simba, ashtushwa na tukio la Ajib. Habari hii kwa kina ndani ya gazeti la Dimba. Yanga kuongeza majembe matatu, wawili ni kutoka nje na mmoja ni Mtanzania. Kupiga panga wachezaji 7. Mbelgiji wa Simba ampa mbinu mpya Kagere na Kichuya Okwi watoa ya moyoni. Taifa Stars na Cape Verde ni Oktoba 16 katika uwanja wa Taifa. Ni hayo katika gazeti la Dimba, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Atajuta huyu nani? Pochettino amtishia Messi, adai wapo vizuri kuichapa Barca. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Dimba. Ni hayo tu, nikushukuru sana mtazamaji, tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti, na endelea kubaki nasi punde tutakuwa na mada zetu za siku, nitakudokeza punde. Asante kwa kuwa nasi.